Naam, karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa uko naitizama. Natumai kwamba usalama upo, na ikiwa leo ni tarehe 25 za mwezi wa 4 2000, tarehe 25, tarehe 27 ya 27 za mwezi wa 4 2024. Kama kawaida unajua kwamba tunakuwa tuko tunaachia hizi habari za moto pamoja na uchambuzi kila siku. Inaweza kupita siku moja siku mbili, ni kutokana na hali ambazo ziko zinapitia za vifaa. Nafikiri mnajua hali ambayo B1 TV sasa hivi kunapitia ni hivyo tu, lakini tunashukuru kwa kuwa nyinyi ambao mko mnaendelea kutuangalia na kutoa support yenu ya kuendelea kucomment na kulike pia na kuweza kushare na ili kuangalia pia inakuwa inasaidia sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaelekea kutimiza ile ambayo tulikuwa tunapigania siku zote kufikisha K10. Asante sana kwa wale ambao wako wanaangalia kutokea Australia, wale ambao wako Canada, wale ambao wako US, wale ambao wako Europe pia, ambao wako Kinshasa pia, ambao wako Goma, Beni, Ituri, Butembo, Bukavu, Uvira, Fizi, Baraka yote, Kalemie, Lubumbashi, Kisangani pia, na ambao wako Urusi pia, China, kote pia tuko vizuri sana. So leo tutakuwa tuko na kitu speciali, kitu cha kipekee sana. Nafikiri wote mnajua na mnaendelea kuona jinsi Corneille Nangaa yuko anafanya sensibilization maeneo ya Rutshuru, Kiwanja, akipita huku na huku ili kuweza kuhamasisha watu na kutaka kupata support sana kutoka kwa raia. Lakini hili linakuwa pia halizuii serikali ya DRC nayo pia kuwa na mikakati ingine ya kipekee ambayo iko inafanya kwa ajili ya kuweza kumnasa mhalifu muhaini huyu Corneille Nangaa. So kabla tujaendelea, kwanza hakikisha kwamba una subscribe, yani una like kisha una subscribe Baraka1 TV. Unapokuwa unafanya hivyo unakuwa unafanya jambo la maana sana, na utaendelea kupata taarifa zetu kila siku zinapokuwa ziko tayari. Tuanzie hapa. Corneille Nangaa amekuwa ni tishio sana sasa hivi kwa serikali, licha kwamba kuna watu ambao wanachukulia kama mzaa mzaa, lakini anazidi kujizolea umaarufu na pia anazidi kueneza propaganda zake sehemu ambako M23 na Alliance Fleuve Congo wamekamata, na ile pia inafanya kwamba jamii zingine za kimataifa nazo kuanza kumtolea macho. Lakini kitu muhimu ni kwamba hapa juzi juzi serikali ya Ubelgiji ni kama imejiengua kidogo, imejitoa na imeweza kutoa ushauri kwa serikali ya Kongo kwamba wanaweza wakafanya chini juu, wakaenda kuishtaki Rwanda katika mahakama ya kimataifa, kwa sababu Rwanda ndiyo mmiliki wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Ili ilikuwa wazi. Hii hapa moja inakuwa ni advantage kwa DRC, na ili pia iliendana kutokana na jinsi FARDC wako wanapewa mafunzo na jeshi la Ubelgiji. Kwa hiyo kuna ile cooperation military between DRC na Belgium. Sasa hii pia inakuwa ina push Belgium kwamba haiwezi ikaiachia Congo kwa sababu wanapata faida nyingi sana Congo. Sasa ndio inapelekea pia kwa Corneille Nangaa sasa hivi umaarufu wake kuwa mwingi na kuzidi kuingia kwenye vijiji mbalimbali vya raia huko Rutshuru. Ni ile tu kujaribu kuficha maovu na kuficha kile ambacho yuko anafanya kwa ajili ya kuiharibu serikali. Lakini pia serikali ya DRC nayo sasa, hapa ndo nitaka nigusie sana, washajaribu zaidi ya mara tatu kumuua kabisa Corneille Nangaa. Yaani hapa issue sio kwamba ni kumkamata, hapana, issue ni kumuua kabisa. Mwaka jana walimkosakosa katika hoteli moja ya maeneo ya Rutshuru. Kwa hiyo ile kumkosakosa ikasababisha yeye kupata majeraha makubwa na akapotea kabisa. Alikuwa yuko Rwanda kwa ajili ya matibabu na kule alitibiwa. Pia tuliwahi kutangaza hizi habari. Niliwahi kutoa hizi taarifa kwa sababu tuna watu kabisa wa ndani ambao wako ndani ya M23, watu wa ndani ambao wako ndani ya FARDC. Rutshuru pia kuna watu Masisi, Beni, Ituri, wapi Sake, kote kule Minova, Kibirizi, maeneo yote yale ambayo unajua kwamba kuna hizi vurugu, tuko na watu kule na tuko tunapata taarifa zote za ukweli. Kwa hiyo alikuwa yuko tabani sana, lakini mwisho wa siku akawa amepona na amerecover. Ndio maana tena mnaanza kumuona Corneille Nangaa sasa hivi amerudi na anaendeleza uhaini wake, anaendeleza uhalifu wake. Sasa serikali baada ya kujaribu zaidi ya mara tatu mara nne hivi kumuua kabisa, ikawa inashindikana. Ikaonekana kwamba kuna watu mle ndani ambao wako wanavujisha hizi siri, mipango yote ambayo serikali iko inapanga dhidi yake wako wanaivujisha. Na ndio maana unaona hapa juma nyuma kulikuwa kuna ile kamata kamata ya majenerali, makanali ambao walikuwa wana collaborate moja kwa moja na Alliance Fleuve Congo na M23, na kule kukamatwa kwao pia kumesababisha kwamba kidogo Alliance Fleuve Congo ipungukiwe nguvu, licha ya vijana wengine kutoka Kinshasa kama kina Arima G na wengine Jean-Jacques Mamba na wengine kwenda kujiunga, lakini nguvu yao inakuwa bado haiko vile jinsi ilikuwa hapo mwanzo. Sasa hizi jaribio za kumkamata Corneille Nangaa na kumuua kabisa zimekuwa zikifeli mara kwa mara, ni kwa sababu kuna watu wako wanatoa taarifa. Lakini hii pia haitazuia serikali kutokufanya jitihada zake zote ili aweze kukamatwa. Mpaka sasa hivi mipango ya ndani ya jeshi, mipango ya vyombo vya ujasusi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado viko makini na viko vinafanya upelelezi wa kina ili waweze kupata sible ambayo iko ni direct, isiwe tena ile ya kupiga drone ziende ziharibu zipige mabomu alafu ye mwenyewe ambaye analengwa asipatikane. Na ndio maana unaona kwamba kama kuna kaukimya ukimya hivi ni kujaribu tu kuweza kujizuia ili kupata uhakika wa yuko wapi, anafanya nini, yuko na nani, saa ngapi, ili aweze kushughulikiwa. Hii ndio mambo ambayo serikali inafanya, na hizi habari unazipata kabisa kutoka B1 TV, ni za ndani, za uhakika, za uchambuzi, haziwezi kuja tu sababu ya kuja. Ndio maana unaona kwamba muda mwingine tunakuwa tunachukua siku moja siku mbili ili kutengeneza habari, kuihakiki, kuifuatilia ili tujue uhakika wake uko wapi, alafu inakujieni. Kwa hiyo inapokuwa inakuja iko fresh kabisa, haina virusi wala haina shida yoyote, na ndio maana hii habari pia inakuwa iko inawajia. Kwa hiyo sasa hivi kwa wale wote ambao ni wazalendo, wazalendo wote wanakuwa wako wanasubiria tu muda mwafaka ufike, na mtasikia tu bwana Nangaa hatunaye tena. Hilo ndo swala ambalo serikali iko inashughulikia na natumai kwamba itafikia. Na habari nyingine ambayo tuko nayo ni habari kidogo ya masikitiko, ni kwamba wazalendo, mzalendo mmoja aliweza kumuua kamanda wake maeneo ya Butiri huko Kivu ya Kaskazini. Nini kilitokea ni kwamba kulikuwa kuna majibizano kati ya kamanda na huyu escort wake. Sasa yale majibizano yakapelekea escort kutokuvumilia na kuweza kufyatua risasi na kumtonga kamanda wake papo papo, kamanda akawa ameaga dunia. Lakini pia hiyo haikuchukua muda, haikuchukua dakika 30, wakati anajaribu kukimbia naye pia aliweza kukamatwa na wananchi wenye hasira kali, kwa hiyo wakamfanya kitoweo. Kilichofuata wananchi wenyewe walimshughulikia, kwa sababu inakuwa inavunja moyo kuona wazalendo ambao wako wanafanya chini juu, wanapambana ili kuweza kurejesha amani ndani ya nchi, wanapambana ili kuweza kumpiga adui, kisha wao kwa wao pia wanaanza kufanyiana mambo ambayo yanakuwa sio ya maana. Kwa hiyo wananchi waliweza kufanya hivyo, na kesi hiyo pia ilipelekwa mpaka kwenye wakuu wa wazalendo, kwa sababu kuna majenerali pia ambao wanaongoza wazalendo. Na hawa ndo wanapewa jukumu la kuweza kuwashughulikia ili kuweza kuwanyosha wakae katika misingi ambayo serikali inataka kila kitu kitembee. Kwa hiyo hii habari ni habari ambayo kuna mmoja walikuwa hawajaipata, wengine wamesikia sikia, lakini ilikuwa haina uhakika. Hii ndio hali ambayo imetokea maeneo ya Butiri, Kivu ya Kaskazini, na yule mzalendo pia naye aliweza kushughulikiwa na wananchi Lakini hii kujikamatia pia sheria mikono mara mingi inakuwa haiko vizuri, hata serikali pia inakuwa hairuhusu, lakini kutokana na hali ambayo imejitokeza sehemu, basi inakuwa iko ni hivyo. Kwa hiyo kokote ambako mko mnatusikiliza, hii ni Baraka1 TV na hizi habari mbili ndizo ambazo tulikuwa tunataka kuzichambua, ambazo tumezigusagusa siku ya leo. Nafikiri baada ya siku mbili tatu hivi habari za moto sasa, asubuhi, mchana na jioni, kama dozi ambayo mlikuwa mnaizoea inakaribia kuanza, kwa sababu tumeanza kukusanya baadhi ya vitu ambavyo vitatuwezesha sisi kuweza kuwa na rusha hayo matangazo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kutoka pembeni ya B1 TV. Once unapoona ile notification ya kwamba iko na premiere, basi unaweza ukaklik na unaendelea kuangalia, kwa sababu wewe ndiye unatupa nguvu. Wewe ndiye unatufanya sisi tuwepo, maana bila wewe sisi hatuwezi kuendelea. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa uko pale unatupa nguvu sana, na pia sisi tunapata nguvu ya kutafuta habari za uhakika na za ukweli ili tuweze kukuletea. So endelea kuenjoy B1 TV. Rochapukiza Kabonga.